Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Je, swali limekuja, inafaa kusema mimi ni mu'min au haifai? Inafaa kusema mimi mu'min au haifai? Ikiwa una maana ya mu'min kwa tazkiyatun nafsi, sawa, kwamba daraja yangu ya imani iko juu, haifai, la yajuz. Sasa mimi mu'min bwana, ikiwa una maana ya kuipandisha nafsi yako kwamba wewe daraja yako ya imani iko juu, la yajuz, haifai. Lakini itafaa kusema ana mu'minun insha Allah, mimi ni mu'min insha Allah. Tumeelewana? Namba moja. Namba mbili, ikiwa utaulizwa wewe ni mu'min au kafir, unasemaje? Ana mu'min, wala usiseme insha Allah. Usiseme hapa, haifai kusema insha Allah, kwa sababu hapa unatofautisha kati ya asli ya iman na ukafiri. Haijuzu kusema insha Allah. Wewe unasema ana mu'min, tena piga kifua mbele, mimi mu'min, yani asli ya iman. Lakini ukiwa kati ya Waislamu wenzako haufai kusema ana mu'min ukiwa na maana ya daraja ya juu, bali useme ana mu'minun insha Allah. Wazi? Sasa hivyo hivyo katika masala ya kujiita salafi, ikiwa utajiita salafi kwa maana ya tazkia, sawa sawa umejiandika au umejiita, kila ukikaa ni salafi, ujue mimi naambia wenzako, wewe mi salafi, mimi wewe kake mi salafi. Ikiwa una maana hiyo ya tazkia kwamba kana kwamba matendo yako ni kama ya masahaba 100 kwa 100, hila la yajuz, hii haijuz. Sasa hiyo kusema sema au kuandika. Na haya ndio makusudia ya baadhi ya maulama kukataza kuandika neno as-salafi mwisho wa kitabu. Baadhi ya maulama wa kisalaf, walimsikia Sheikh Muhammad Aman al-Jami anakemea hili, ikiwa katika hali hii ya za tazkia. Wazi? Lakini ikiwa unakusudia kwamba zama za sasa makundi yako mengi potofu, ahlul batil wamejaa, hajulikani mtu wa haki na mtu wa batil, katika hali hii inajuzu kusema ana salafi, bali lazima useme hivyo, ujipambanue na watu wa batil. Yajibu dhalik, yajibu dhalik, useme ana salafi. Na itakapohitajika kuandika, ikihitajika pia unaweza ukaandika ana salafi ili kujipambanua na ahlul batil. Kwa mfano umeandika kitabu na kiingiza sokoni dukani, hafu kumejaa vitabu vya mashia, vitabu vya sufia, vitabu vya nini, wewe umeandika kitabu chako na wewe salafi, ili watu wajue wewe salafi sio kama hawa. Unaweza ukaandika fulani fulani as-salafi al-athari, jaiz, la ishkala fi dhalik, bal ahyana ni wajibu kufanya hivyo ili kujitofautisha na ahlul bid'ah. Wazi ya jamaa?
Wazi.
Idhan kuna maneno ya baadhi ya maulama utayakuta huko mitandaoni, wanasema, anaulizwa shekhe, inajuzu mimi kujiandika salafi au kujiita salafi? Baadhi ya maulama wanasema la yajuz. Alimu huyo huyo sehemu nyingine unamkuta anasema naam yajuz bal yajib. Hujui amesema la yajuz katika hali ya tazkia na amesema yajuz katika hali ya nini? Ya tamayuz, ya kujipambanua na ahlul bid'ah. Wazi ya mashaikh? Tuendelee. Iqra.
قال حفظه الله تعالى: خامسا تلازم العقيدة والمنهج.
Talazum al-aqidati wal manhaj, kulazimiana kati ya neno aqida na manhaj. Unaposema al-manhaj lazima ndani yake ingie aqida, yani aqida yako lazima iwe aqida kama aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukisema fulani ana aqida iliyosalimika, maana yake hata manhaji yake imesalimika. Hadha huwa.
Aghlabu ahli ilmi wameenda hivyo, na wako ahli ilmi waliotofautisha kati ya aqida na manhaj, wakasema al-manhaj awsa min al-aqida, manhaj ni neno pana zaidi kuliko aqida, na hii ndio taarifu ya mwanzo tuliyoiona. Lakini wako ahli ilmi ambao hawakutofautisha kati ya aqida na manhaj, wako waliotofautisha na wako ambao hawakutofautisha. Adhunnu kama sitosahau au nitakuwa sijakosea, katika maulama wanaotofautisha kati ya aqida na manhaj ni al-Imam al-Allama Rabi' bin Hadi al-Madkhali hafidhahullah, na katika wasiotofautisha nadhani ni al-Allama Salih al-Fawzan al-Imam. Lakini wote wana maana moja fi al-haqiqa, ikhtilaf tanawwu. Hii ni ikhtilaf tanawwu, maana yao wote ni moja, kwamba ikiwa aqida manhaji ni ausa, manhaji ni pana kuliko aqida, maana neno manhaji ndani yake kunaingia aqida, kunaingia muamalat, kunaingia dawa na mengineyo. Yani manhaji ya ahli sunna hata katika istidlal, kutolea dalili, tunatumia sisi Qur'an na Sunna, wala sio akili, tumewakhalifu mubtadi'a. Manhaji ya ahli sunna katika aqida, manhaji ya ahli sunna katika fiqh. Tunasomaje fiqh? Tunasoma fiqh kwa kuangalia dalili, sio taasub ya kimadhhabu. Kwa hiyo hii ni ausa, manhaji inakuwa ni ausa kuliko aqida. Na Sheikh Saleh Al-Fawzan amesema ala aqida na manhaji ni moja, akimaanisha kwamba haiwezi kusihi aqida ya mtu kama manhaji yake ni mbovu, kwa sababu akiwa na manhaji mbovu lazima ataingia katika bid'a, na akishaingia katika bid'a atakhalif misingi ya kiaqida ya Ahli Sunna wal Jamaa. Idhan fi alhaqiqa hakuna tofauti kati ya hawa ahli alilm. Naam, anasema iqra.
قال حفظه الله تعالى: من الأخطاء التي لبس بها الشيطان على بعض الناس أنه يجوز أن يكون الرجل سلفي العقيدة إخواني المنهج.
Naam, anasema katika makosa ambayo labasa biha shaitanu ala baadhi nnas, shaitan amewafanyia talbis, amewatatiza baadhi ya watu, annahu yajuzu, kwamba hao kuna baadhi ya walinganizi wa batil wamesema yajuzu an yakuna ar-rajulu, inajuzu mtu kuwa salafia al-aqida, aqida yake ni ya kisalaf, ikhwaniya al-manhaj, na manhaji yake ya kiikhwani. Kundi la Ikhwanul Muslimuna tutalijua huko mbele, lakini sikiliza lilivyoeleza hii maana hapa, wamefafanua walivyojieleza wenyewe Ikhwanul Muslimina kwamba wakoje. Ngoja tuende kwenye Durar ya asili kurasa 86. Anasema, anawanukuu hapa, ananukuu maneno ya Hasan al-Banna, muassis wa kundi la Ikhwan al-Muslimin, Muslim Brotherhood, muasisi wake. Ilianza robo ya kwanza au mwisho mwisho wa robo ya kwanza ya karne ya 20. Hasan al-Banna Masri, kundi hatari sana la bid'a Ikhwan al-Muslimin. Wenyewe wanasema wanalingania katika kutafuta utawala, ukhalifa wa dunia. Kwa hiyo hawa watu wote njoni tuwe pamoja tutafute ukhalifa, Shii, Sufi, Kadiani, bali hata Mnaswara, we njoo tu tushirikiane sote, tusisemane semane, sijui akida kuabudu makaburi acha, usiseme sijui acha kuabudu makaburi, usiseme sijui acha bid'a gani, usiseme. Tukikutana pamoja tusisemane, kimya, sote tunatafuta ukhalifa. Bali wakati mwingine hata wale walevi msiwaseme, maana tunashirikiana nao wakati mwingine. Kundi la Ikhwanul Muslimuna hilo nasema watafuta ukhilafa, yani wanatafuta ukhalifa au uongozi wa dola kwa kutumia dini, na njia hizi ni batil, kundi la batil kabisa. Na kundi hili maana yake linapelekea watu kuacha dini na kushughulika na kutafuta khilafa. Matokeo yake miaka zaidi ya 60 ukhalifa hawajaupata na dini hawana, Nchi zimeendelea kuwa na kuabudu makaburi na kuabudu mashekhe na mawalii na kuwatukana kina Abubakar na Umar masahaba hawa, na ukhalifa hawajapata. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanawakataza watu kusemana kwenye akida. Akida inatofautisha watu, hii akida hii inafarakanisha hii. Wanasemaje? Hasan al-Banna anasemaje katika kitabu kinaitwa Majmuu Rasail Hasan al-Banna, ukurasa wa 358, anasema da'watul ikhwan al-muslimin. Sikiza huo mkorogo, kama ikiwa chakula kila ili, wallahi lazima tumbo lichafukwe na masaa 24 ukae karibu na daura tumia. Anasema da kuhusu jamaa ikhwan, anasema da'watul ikhwan al-muslimin da'watun salafiyatun sunniyya, ni dawa ya kisalafi ya kisunna. Sikiliza sasa, bado wa haqiqatun sufiyya, ni hakika ya kisufi. Umeelewa? Yani wakati huo huo ni dawa ya kisunna ya kisalafi, wakati huo huo ni dawa ya kisufi. Wa hay'atun siyasiyya, na ni chombo cha kisiasa. Wa jamaatu riyadhiya, na ni kundi la mazoezi. Wa rabitatun ilmiyan thaqafiyya, rabitatun ilmiyatun thaqafiyya, na ni muunganiko wa kielimu na kitamaduni. Wa sharikatun iktisadiyya, na ni shirika la kiuchumi. Korogo huo. Wa fikratun jamaiyya, na ni fikra ya mkusanyiko wa watu wengi. Ndio dawa ya Ikhwani Muslimin. Sasa hivi jamaa, hii ndio dawa ya Mtume kweli? Hao ndio ambao wanasema yajuzu an yakuna ar-rajulu salafiyya al-aqida ikhwaniyya al-manhaj. Inajuzu mtu akawa akida yake ni ya kisalaf, manhaji yake ya kiikhwani. Manhaji gani sasa ya kiikhwani wakati akida yake, manhaji gani ya kiikhwani wakati akida yake ni ya kisalaf? Haiwezekani mtu akiwa na akida ya kisalaf akawa na manhaji ya kiikhwani abadan.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.